Bana, juzi nilizungumza kuhusiana na nikaeleza sababu Alikiba inawezekana ndo msanii ambaye anapendwa sana Kenya kwa wasanii ambao wako ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki. Nikaeleza, nikatoa sababu zangu kwa namna Alikiba akienda Kenya, mwitikio wa mashabiki wa muziki wa burudani nchini Kenya na wasanii wengine wakienda Kenya. Inawezekana usijue Alikiba yuko Kenya, lakini mashabiki, madancers, influencers wakakuonyesha Alikiba yuko Kenya. Ndio vitu ambavyo vitakuonyesha na kukupa picha mwamba anapendwa au hapendwi. Kwa mfano, leo I think kuanzia jana si juzi, kuna dada mmoja I think ni mwanamitindo, content creator, whatever utakavyoamua kumuita, anaitwa Sean Arwa. Namfahamu, kienda TikTok andika hivi, ana fan base kubwa kabisa na watu wengi maarufu TikTok kutoka Kenya. Ni mwanadada. Yeye ameweka kabisa kaapa anataka kukutana na Alikiba. Then Alikiba I think aliona ile clip, ukienda kwenye account yake ya TikTok, Alikiba akasema hi, yani kama kamsalimia. Then huyo dada akaweka clip nyingine, ni kama sasa anapaki mabegi aje Tanzania kukutana na Alikiba. Alikiba jana akaingia mtaani akatafuta madancers na influencers wakubwa wa Kenya, akafanya challenge ya wimbo wake wa Sela, wanacheza wanafanya nini. Alichofanya Alikiba akili sana, na I like it kwa sababu watu wenye nguvu si wanakupenda, kwa hiyo wanatumia advantage ya kuwaweka karibu. So Alikiba anajua kabisa Wakenya wananipenda, na yeye waga anafanya show, anafanya nini, anajua kabisa na sometimes anakuwa yuko social sana na Wakenya. Akienda hao unakuta kuna clip moja nimeona na rekodi, anamwambia dada moja, bwana nimesikia ndo fani wangu mkubwa sana, mimi nakufuatilia na nakupenda na nini. Yaani sasa unaangalia mshikaji anavyojaribu kuwaweka karibu, yani wale wa Kenya wana feel yes, huyu ni wa kwetu. Hata wa Kenya leo ukienda mitandaoni huwa wanasema kabisa, bwana tupeni Alikiba si tuwape nani? Tupeni Alikiba tuwape nani? Yaani tupeni Alikiba sisi wa Tanzania tuwape mtu fulani. Yaani wanataniana na Tanzania. Nyinyi mkitupa Alikiba sisi tunawapa mtu fulani ambao wao wanamtaja huko. Nyinyi mtaenda kuona mitandaoni. So kiukweli nimejaribu kuangalia hiyo. Mshikaji anapendwa sana Kenya kiukweli. Mimi sijawahi kuona star anapendwa Kenya kama Alikiba kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sijawahi. Upendo. Yaani ule upendo wa kweli kabisa, real kutoka moyoni. Sijawahi kuona msanii anapendwa Kenya kama Alikiba. Labda wewe shusha comment yako niambie unahisi kwa nini Alikiba anapendwa sana Kenya. Niambie tu hivyo.